Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka kwa mshambuliaji wa kimataifa kutoka katika nchi ya Zambia. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji Moses PHIRI. Fahamike mchezaji Moses PHIRI ameweza kuandikia uongozi wa klabu ya soka barua ya kutaka kuvunja mkataba na klabu hiyo. Kumbukwe Moses PHIRI ni mchezaji ambaye anafanya poa sana pindi anapopewa nafasi ya kucheza uwanjani, lakini tunaona chini ya kocha Abdelhack Benchikha, basi kwa upande mwingine mchezaji huyu hafurahishwi na jinsi ambavyo kocha huyo anavyomfanyia, yani hampi nafasi ya kucheza mara kwa mara. Sasa habari za ndani kabisa ni kwamba mchezaji Moses PHIRI ameweza kuandikia uongozi wa Simba barua ya kutaka kuvunja mkataba kwa sababu tayari kuna moja ya klabu kubwa ambayo imeweza kufanya mazungumzo naye kwa ajili ya kuweza kumsajili katika dirisha hili dogo la usajili, ambapo taarifa zinadai ni kwamba klabu ya soka ya Yanga wameweza kufanya mazungumzo na Moses PHIRI kwa ajili ya kumsajili katika dirisha hili dogo la usajili. Kumbukwe klabu ya soka ya Yanga malengo yao katika dirisha dogo la usajili ni kumsajili striker ama mshambuliaji ambaye atakwenda kucheza katika eneo lile la katikati, na miongoni mwa wachezaji ambao Yanga wameweza kufanya mazungumzo nao ni Moses PHIRI ambaye kwa sasa anaonekana kutokuwa na furaha ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, na hii imempelekea mchezaji huyu kuweza kuandika barua ya kutaka kuondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kumbukwe kabla ya kujiunga na Wekundu wa Msimbazi, Moses PHIRI, klabu ya soka ya Yanga nao pia waliweza kufanya mazungumzo na mchezaji huyu, lakini akaichagua klabu ya soka ya Simba. Tunamshuhudia katika msimu wake wa kwanza akiwa na Wekundu wa Msimbazi aliweza kufanya mambo makubwa ikiwamo kufunga magoli zaidi ya 10, lakini majeraha ndiyo ambayo yaliweza kumweka nje mchezaji huyu na kupelekea kupoteza nafasi, ambapo nafasi hiyo kwa sasa imechukuliwa na mchezaji Jean Othos Baleke. Kwa hiyo taarifa za ndani kabisa ni kwamba mshambuliaji huyu yeye mwenye ndiye ambaye anataka kuvunja mkataba na klabu ya soka ya Simba kwa sababu tayari ameshaiwasilisha barua hiyo kwa viongozi wa klabu ya soka ya Simba, yani CEO, mtendaji mkuu. Na taarifa ambayo tumeweza kuzinasa ni kwamba Simba katika dirisha hili dogo la usajili wanakwenda kupitia hiki ambacho mchezaji Moses PHIRI ameweza kukisema. Kumbukwe Simba ina wachezaji 12 wa kigeni, kwa hiyo lazima watawapunguza wachezaji ili waweze kufanya sajili za wachezaji wengine wa kigeni. Kwa hiyo taarifa ambazo tumeweza kuzinasa ni kwamba huenda Simba wakakubaliana na ombi la mchezaji Moses PHIRI kuondoka, huku Simba wao pia wakiingia sokoni na kuwatafuta wachezaji wengine ambao wanaamini kwamba watakwenda kufanya poa katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Na taarifa zinasema kwamba Moses PHIRI huenda katika dirisha hili dogo la usajili akaondoka ndani ya kikosi cha Simba kutokana na kushindwa kufanya vizuri katika kikosi hicho chini ya kocha mkuu Abdelhack Benchikha, ambapo taarifa zinadai kwamba Benchikha aliweza kumkata katika wale wachezaji ambao wangekwenda kucheza dhidi ya Wydad Casablanca, mchezo ambao uliweza kuchezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini Benchikha aliweza kumtoa mchezaji huyu miongoni mwa wachezaji ambao wangeenda kutumika. Kwa hiyo Moses PHIRI hili analiona chini ya kocha Abdelhack Benchikha hataweza kupata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo yeye mwenyewe ameomba kuondoka kwa sababu ni mchezaji ambaye anaamini bado ana nafasi ya kupata timu nzuri ya kuweza kuitumikia. Ndio hivyo Yanga wameweza kufanya mazungumzo na mchezaji na taarifa zinadai kwamba kama kila kitu kitakwenda sawa, basi atajiunga na Yanga katika dirisha hili dogo la usajili, huku taarifa zikidai kwamba mchezaji huyo ndio maana kwa sasa anashinikiza kutaka kuondoka katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. E bwana, kama ni mwanafamilia wa Simba, kitendo cha mchezaji Moses PHIRI Jenerali kuweza kuandikia uongozi wa Simba barua ya kutaka kuvunjiwa mkataba, wewe kama mwanafamilia wa Simba, taarifa hizi umezipokea vipi? Na je, PHIRI akiachwa na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi akijiunga na Yanga, unaiona nafasi ya mchezaji huyu kuanza katika kile kikosi cha kwanza cha Yanga? E bwana, nenda eneo la comment katuambie maoni yako, mtazamo wako kuhusiana na hiki ambacho PHIRI ameweza kukifanya kwa uongozi wa Simba Sports Club.